Akifunga mafunzo ya upelelezi mdogo kwa niaba ya Kamishna wa Polisi Zanzibar, Mkuu wa Ufuatiliaji na Tathmini wa Polisi Zanzibar, Naibu Kamishna Mpinga, amewataka polisi kutumia elimu walizonazo ili kufanya kazi kwa weledi na kuepusha malalamiko ya wananchi dhidi ya jeshi la polisi kwa kuchelewesha upelelezi. Amesema watendaji wa jeshi hilo hawana budi kubadilika kwa kutoa huduma bora kwa wateja wanaofika vituoni pamoja na kuzingatia vigezo vya makosa ili kuepusha kuwabambikiza kesi wananchi.
Mafunzo haya yamelengwa katika maeneo yafuatayo, malengo manne. Lengo la kwanza ni kumtayarisha askari kiakili, yaani weledi, na lengo la pili ilikuwa ni kumtayarisha askari kimwili, ukakamavu na ujasiri, na lengo la nne ilikuwa ni kumwandaa askari katika matumizi mbalimbali ya vifaa vya polisi, vifaa kama silaha na vinginevyo.
Naye mkufunzi mkuu wa chuo cha polisi Zanzibar, Kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Jackson, amesema mafunzo hayo pamoja na kuwajengea uwezo wa utendaji pia yamewajenga kiafya na kiakili askari hao.
Tulianza mafunzo 1 2 3. Challenges. Tulikuwa na 300 kadhaa lakini wamemaliza hao. Sababu tayari message imefika. Mnaji pale pale. Sasa kwa sababu nyinyi mna mandate ya kurudia kila mkoa. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni coordination kati ya training.
Mafunzo hayo ya wiki 6 yanayohusiana na upelelezi mdogo wamewahusisha askari 338 kutoka vituo mbalimbali vya polisi Tanzania.
Ndani za kivita. Kwa hiyo hapa tunapiga mbio ambush ili kuweza na tayari tushapata formation kwamba majambazi wale wamekimbia na watapata.
Nikiripoti, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.